Jesus. Hanyosheni mkono wenu juu nyie. Nyosha. Kama uje nyie kwenye vitu kwa ni wasafi, nyie msinyoshe. Nyie ni wasafi, msinyoshe mkono nyie huko. Nyie msinyoshe. Walioko hapa mbele hapa, nyosheni mkono juu. Nyosheni mkono juu. Nyosheni mkono juu. Muwe wasafi kama wale walio kwenye viti. Muombe Mungu muwe wasafi kama wale. Wale ni wasafi sana. Muwe wasafi kama wale pale. Muwe wasafi kama wale. Yes. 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 Kuna mtu mmoja atapatanishwa na kizazi cha nyumba yao. Kuna Mungu ananiambia nitampatanisha na kizazi chake chote. Yaani hapo ulipozaliwa ndio pana maadui wako wengi sana. Hapo unapoishi ndio pamejaa maadui wa kutosha. Hapo ndio wengine hata kusalimiana hutaki. Hata ukiona unasikia kufa kufa hivi yaani unatamani hata kuongofua kwa ng'ata. Yaani unatamani hata kwa barua usoni. Yaani hapo ni pale. Yamkini hapo ulipoolewa ndio panakutesa. Yamkini. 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 Hapo ulipoolewa hapo ndio pana vita, ndio pana maumivu. Yaani mamikosi yanatokana na hapo. Maadui wako wengi ni hapo ulipoolewa au ulipooa. Hapo unapoishi, hapo ndo penye moto, hapo ndo penye shida. Sasa Mungu aliyeko ndani, Baba najua hata huyu sio mwema. Hata walionyosha mikono Bwana sio mwema. Hata huyu mwenyewe anayekuazika kuazika, hata huyu sio mwema. Baba najua hata huyu sio mwema. Hakuna aliye mwema. Wote tuna moyo wako unaweka huru. Moyo wako unaweka huru. Bwana amesikia uchungu fulani umetia, akaanza kusikia kulia, akaanza kusikia kulia. Unaona watu wanavyolia pale, unaona wale wanaolia, unaona wale wanaolia pale, unaona wale wanatoa machozi. Bwana anawatibu, Bwana anawatibu, Bwana anawatibu kwa hiyo mianya ya imani. Hiyo mianya ya imani inatibiwa, hiyo mianya ya imani inatibiwa. Ndio maana hata kuomba unashindwa, na ukianza kuona maombi yanachukuliwa, unaanza kutafuta unagombanaga na nani. Ukiona maombi yanachukuliwa, anza kuwaza unapambanaga na nani kwenye ulimwengu wa roho. Ukianza kuona ulikuwa mwombaji, alafu yale maombi yanaondoka, yale maombi yanakimbia, yale maombi yanakuacha. Ukianza kuona neno limeondoka, unajua neno limeondoka, utajikuta unaanza kukaa mwenyewe, utaanza kukuta akili inafanya kazi, utajikuta ufahamu wako unafanya kazi, utajikuta unafundishwa na mwenye chuki anakuingiza hiyo roho, na ukishavaa hiyo roho ya mwenye chuki unafanana naye, unafanana naye. Ulikuwa na kibali, utashangaa kila mtu anakuchukia. Ni nini? Yule mwenye chuki amekuingizia ile roho, amekuingizia ile tabia, amekuingizia ile mienendo. Sasa kitakachotokea, nguvu ya maombi inaondoka, kibali cha neno inaondoka, kibali cha kukaa nyumbani mwa Bwana kinachukuliwa. Mungu ananiambia ibada ya leo, watengeneze watu wako, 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 watengeneze watu wako. Nikamwambia Bwana, na watengenezaje? Akaniambia, ninabisha hodi mlangoni, wanifungulie niingie. Ninabisha hodi mlangoni, wanifungulie niingie. Wao wanahisi wanatembea na Bwana, kumbe Bwana aliwaacha. Wanahisi wanatembea na Bwana, kumbe Mungu alishawaacha. Wanahisi ni wanyenyekevu, kumbe ni tabia ya asili. Wanahisi ya kwamba wanajua kujishusha, kumbe ndivyo kabila lao lilivyo. Wanahisi ya kwamba kuongea polepole au kuongea kibabe au kuongea kihuni au kuongea kwa hekima. Biblia inasema yakataeni mafundisho yenye ujanja ujanja, yakataeni mafundisho yaliyobeba ujanja ujanja, msienende tena kama watoto wachanga. Maana yake wawe kama watu wazima, waishi kama watu wanaojitambua, waishi kama watu wakubwa. Baba, ninakuamini, Baba, nakuamini. Yule anayetibiwa pale Bwana, yamkini ni yuko hapa Bwana, yuko hapa mbele, amepiga magoti, anasema hawezi kuomba hata dakika 2, hawezi kuomba hata nusu saa, hawezi hata robo saa, hawezi hata dakika 45, hawezi hata saa. Ndio huyu hapa Bwana, ndio huyu hapa Bwana, ndio huyu hapa Bwana, ndio huyu hapa Bwana. Mungu akini Mungu atawashushia wingu lingine, Bwana ataleta wingu lingine, Bwana atawapa wingu lingine. Anasema Kuna kitu